ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ndugu zangu, miongoni mwa njia ya waumini wa haki waliosimama katika usawa, waliosimama katika kukitetea kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na njia ya salafu salih, ni kubainisha kila batil inayoingizwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo njia ya Allah jalla wa ala juu ya watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha hilo katika Qur'an aliposema, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin, na kama hivyo tunazipambanua ayat, walitastabina sabilul mujrimin, na ili iwe wazi ipambanuke njia ya watu waovu ambao wanataka kuingiza batil katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tufahamu ayuha nnas kwamba rududi hizi tunazozifanya ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaula rudud laqala man shaa ma shaa, na lau kama si rad hizi rududi tunazozifanya ambazo zinafanyika Ahlusunnati wal Jamaa wanazifanya dhidi ya watu wa batil na watu wanaenda kombo, na kila anayekwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi angesema anayetaka anachokitaka. Kila mtu angeleta rai yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imetakasika na rai, bali sisi tunatakiwa tufuate Qur'an na Sunna juu ya ufahamu wa salafu salih, yani wema waliotangulia. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka, dini ya sawasawa aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ifahamike kuwa ukiamua kufanya jambo hili la kuwarejesha watu katika usawa bilbayinati walburhan, kwa ubainifu wa wazi na hoja, basi usiogope lawama za wenye kulaumu, na ufahamu kwamba watu watakusema sana na watakulaumu, watakutukana, watakukejeli, watakufedheni, watakusema chochote wanachokitaka wao, kwa sababu huwazuii kuongea. Lakini hilo lisikurudishe nyuma, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba ni sahirun kadhab, sahirun majnun, kwamba ni mwenda wazimu, muongo huyo, mwenda wazimu, muongo, kadhalika mwenda wazimu, mchawi huyo. Walimwambia maneno mengi sana, shairun majnun, shairi, mwenda wazimu. Yote hayo aliitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majina mabaya kwa ajili ya kulitweza jambo lake alilolibeba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hilo halikuwa ni lenye kuizuia haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunapoamua kuwasema watu ambao wameenda kombo na wameiacha njia ya sawasawa, njia ya dini ya haki, hatujali matusi ya watu kwamba fulani atasemaje, fulani atanionaje, hii itakuwaje. Hayo sisi hatuyajali, kwa sababu tunafanya haya dinan, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuihami sheria ya Allah jalla wa ala, na hawala hatuogopi lawama za mwenye kulaumu. Kwa hiyo watu waseme, wazungumze, watukane, hiyo ni shauri yao. Tutakuja kukutana nao mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na watulipe kile ambacho wametudhulumu katika heshima zetu. Na sisi tukisema haya tunajua kwamba tutasimamishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na tutaulizwa, na kila tulilozungumza litahesabiwa mbele ya Allah jalla wa ala, ikiwa ni la haki au la batil. Sasa miongoni mwa watu ambao wanataka kuleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na Kuliharibu jambo la Ahlus Sunnati wal Jamaa ni Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, hadana Allah wa iyyah wa aslahana Allah wa iyyah, kaka yake Sheikh Nuruddin Kishki. Huyu bwana huyu tunamzungumza kwa maslahi mapana sana, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ashakuwa ni shekhe na anasikilizwa na jamii ya watu na kadhalika awamu nnas, watu ambao hawajishughulishi na mambo ya elimu lakini wana ghera na kuipenda dini yao, wanamuona yuko sahihi kwa mazungumzo yake anayazungumza. Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi kumbainisha mtu huyu pale ambapo anaharibu katika mustakbali wa jambo la dini ya Waislamu, hasa wale wanaomsikiliza. Huenda yeye akazikataa nasaha anazopewa, akajitetea na kujitakasa mbele za watu na kuonekana hana makosa, lakini tukimbainisha kama hivi, biidhnillahi, ninaamini kwamba watu watamjua na kujua kwamba huyu anachokizungumza ni batil, wala hawatoghurika naye. Sasa huyu tushai kumjibu katika majalis kama mbili hivi takriban, kipindi cha nyuma kidogo tulimjibu kutokana na shubuhati alizokuwa nazo, na hasa kutetea uzushi. Anapoulizwa fatawa mbalimbali, kwa sababu yeye sasa hivi ni mufti, anaulizwa fatawa mbalimbali naye anajibu, na ameifanya dini yake kuwa ni ya khilaf. Kila sehemu hakuna khilaf baina ya ulama na khilaf baina ya ulama. Hasarih jambo wazi kwa Waislamu kwamba hili liko hivi, asawabu kadha, hili liko hivi na sawabu ni kadhaa. Lau kama angefanya hivyo ingekuwa ni kheri kwake yeye, lakini yeye amekusudia njia ya kupotosha haki na kuichanganya haki na batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, msichanganye na haki na batil, msichanganye haki na batil na mkaificha haki na hali ya kuwa mnaijua. Mshajua haki ni hii na hali ya kuwa mnajua kwamba haki ni hii, alafu mkaichanganya baina ya haki na batil. Hayo ni makosa makubwa sana, ni kosa la jinai katika dini ya Allah Jalla wa Ala, na watu wenye tabia hizi hawatakii kuachwa. Sasa juzi, siku kama 9 zilizopita, mimi nimeona audio leo, video yake akiulizwa swali na bwana mmoja akisema, Shekhe, Allah kuhifadhi, tuna wajibu vipi wanaokuradi mtandaoni? Yani akina sisi hapa tunaumradi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali kaka yake na Kishki, kwamba tuna wajibu vipi wale ambao wanakuradi mtandaoni?
Abu Abdullahi Ahmad anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wabarakatuh.
Sheikh, Allah kuhifadhi, tuna wajibu vipi wanaokuradi mtandaoni?
Shekhe akajibu asema, ndugu yangu, achana naye, acha waniradi, wala mimi sioni shida.
Alhamdulillah, ndugu yangu mwambie achana naye, acha waniradi, wala mimi sioni shida.
Mashaallah.
Unaona, mara nyingi nimeona watu watakuniradi, lakini naona mimi naongea mashariki, wao wanaongea magharibi,
Yani kana kwamba sisi tuko mbali na kile ambacho anakizungumza.
mpaka mimi nacheka. Yani mimi naongea magharibi, mama yeye anaongea mashariki. Na ulama wanasema washatana baina al-mashriq wal maghrib. Kweli kama mtu mimi binadamu, hakuna mtu amekamilika, tuna upungufu. Lakini wallahi kama mimi naona mtu kanirekebisha kama fulani, taongea mbele ya watu kwamba kweli hapa nimekosea, fulani amerekebisha, Mungu ambaye kila khair. Hiyo ni ilmu ya dini, sisi hatudai tunajua kila kitu. Lakini mtu kama anadai Sheikh Abu Fatma, mimi kila kitu nimebatia, sio sahihi. Wewe unadai wewe Mungu, aliyadhu billah.
Sasa angalia huyu bwana alivyokuwa na talbis katika jambo la dini yake na anapoulizwa maswali. Kwanza tunataka tumpe nasaha ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, aslahana Allah wa iyyah, kuwa mimi binafsi siamini hayo maneno yake anayoyadai kuwa eti akikosolewa yuko tayari kuja mbele za watu akaelezea hilo, maadamu hiyo ni haki, Na kwamba ni kweli kabisa ameelezewa usawa katika dini ya Allah jalla wala, kwamba eti amenasihiwa, sasa yuko tayari kwenda mbele mbele za watu kama anavyotoa fatwa mbele za watu wakamsikia, kwamba eti akikosolewa atatoka mbele aeleze kwamba hapa nimekosea. Mimi siyaamini maneno haya na nina msingi wa kutoyaamini, bali hayo madai siyo ya kweli kabisa. Hayo madai yake anayadai, mimi naamini kwamba siyo madai ya kweli kabisa, bali pia hiyo ni katika mbinu zake Sheikh Abdul Qadir kuendelea kuwafunika funika wale wadau wake ambao wanamsikiliza na kudhani kwamba anasema haki. Kwa hiyo hizo ni talbisi ambazo tumezizoea kwake, anaziendeleza katika kuelezea watu wake kwamba mimi bana ni mtu msafi kabisa, nikikosolewa ikawa nimekosea kweli nitatoka mbele za watu nitaelezea. Hiyo ni kutaka kufunika akili za watu wamdhanie kwamba mbona shekhe hana shida, ili nyinyi mkija mkamzungumza na kumsema muonekane kwamba hamna maana, mbona hamkumfata, mbona hamkumnasihi, hali ya kuwa ashasema kwamba mkinasihi mimi nikiona nikosa nitatoka mbele za watu niseme. Kwa hiyo shekhe hana shida bana. Hizo ni talbisa alizozoea na si kweli maneno hayo. Kwa hiyo anataka kutengeneza mazingira ya kwamba sisi tunaomradi na kumjibu dhidi ya shubuhati anazozileta katika dini hatuna maana. Hilo nataka kulitengeneza, na ili watu waseme nyinyi kazi yenu kuradi tu, kuradi tu ndio kazi yenu nyinyi, hamna lolote la kufanya zaidi ya hilo, hali ya kuwa si kweli maneno hayo. Kwa hiyo yeye anataka kuwalaghai watu na kuwatengenezea mazingira wafuasi wake kwamba mimi sina neno, nikikosolewa niko tayari kuja mbele nikakosoa pale nilipokosana nikataraja, hali ya kuwa si madai ya kweli hayo. Kwa nini nasema hivyo? Lau kama Sheikh Abdulqaadir Al Ahdali aslahana Allah wa iyyah angekuwa ni mkweli juu ya madai yake hayo, basi angekuwa amezikubali nasaha ambazo wamempa masalafi katika kila kona. Yeye ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun wamemnasihi sana na kumwambia kwamba mwenendo na ukwenda nao si sawa, rudi katika usawa. Na wanamnasihi mara nyingi katika audio anazozungumza, kwa sababu yeye anazungumza alania, anazungumza kwenye vyombo vya habari wazi wazi, na anasikika na anapotosha umma wazi wazi, na sisi tuaja kumwambia wazi wazi kama anavyofanya kwamba yeye anachokizungumza anapotosha, atoa fatawa si za sawa. Sasa yeye mtu wa haki huwa yuko hivi, hata kama atapewa nasaha wazi wazi huwa anazikubali na yeye wazi wazi. Na tunaona wangapi katika mashekhe zetu wa kisalafi wakipewa nasaha dhahiri shahir, na wao wanakuja kukubali kwamba nasaha hizi tumezipokea na Allah walipe kheri waliotupa nasaha. Ni mambo ya kawaida, kwa sababu wewe umechafua mbele za watu na watu watakuweka sawa mbele za watu. Na fatawa hizi hajazianza leo, kila mara toa fatwa ambazo zimepinda na kwenda kombo kinyume na ahlus sunnati wal jamaa. Sasa anapopewa nasaha, umenasihiwa mara ngapi wewe katika jambo lako, lakini hukukubali nasaha hizo, badala yake unakuja kujitetea na kuzungumza maneno kama haya. Sasa angalia asivyokuwa mkweli huyu shekhe. Sisi tumemnasihi kwamba maneno yanazungumza ni maneno ya batil, ni maneno ya bid'a. Yeye anakuja anasema wale wanaomradi wanazungumza mashariki na yeye yuko magharibi, hali ya kuwa alichokizungumza ni batil na imethibitika kuwa ni batil. Na uqala katika ahlus-sunnah wal jamaa wakisikiliza maneno haya wanajua kwamba shekhe huyu katika batil na anachokitetea ni uzushi. Sasa mbona hukuja kutaraja ukasema jamani, yale maneno niliyasema yale ni ya batil, kwa hiyo nimetaraja, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mbona ukufanya hivyo, badala yake ukaja kujitakasa kwamba sisi tuko mashariki na wewe uko magharibi, kuonesha kwamba maneno yako si ya kweli na wewe si mkweli katika jambo lako unalolifanya. Lakini pia hii ni dalili ya wazi kuwa shekhe huyu amechagua maslaki na njia ya watu wa batil, amechagua njia ya uzushi na wazushi. Na sisi maadamu kuna watu wanaomdhania kuwa yuko katika sawa, wanamdhania kuwa ni katika ahlus-sunnati wal jamaa, wanaghurika naye, sisi tutampa nasaha, lakini kwa ajili ya kuiokoa jamii inayomsikiliza na kumuona kwamba yuko katika sawa.
Hata kama watachukia wafuasi wake na kwamba oh, kiherere tu, kazi yenu kusema sema, kazi yenu kadhaa, hamna lingine nyinyi, hayo sisi hatuyajali. Kuna watu biidhnillah, hata kama ni mmoja aliyekuwa anamuona kwamba ni mtu anazungumza haki, pengine kwa sababu ya elimu yake ndogo ataongoka kupitia maneno yetu haya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio kazi ya rad, na hiyo ndiyo kazi ya rad, ili watu wasije wakaghurika naye wakaona kwamba asema kweli hali ya kuwa si mkweli katika mazungumzo yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuzijibu talbisat anazozileta na shubuhat anazozileta biidhnillahi ta'ala, muda wa kuwa tuko hai. Kwa hiyo haya mambo ya kujitetea tetea, yeye akasema mimi niko tayari, mtu akitokea akaninasihi nikaona ikawa ni sawa, nitakuja mbele za watu. Hiyo ni tekniki ya kutaka kuwateka watu wake, kuwaonesha kwamba yeye ni mtu msafi na wanaomzungumza si wasafi, ni watu waongo, watu walioamua kumchafua tu na kumhusudu kama wanavyodai wao kwamba eti tukiwajibu hivi ni kuwahusudu. Tuwahusudu kwa nini? Kwa kitu gani tuwahusudu sisi? Yaani ni kwa jambo gani tuwahusudu sisi na kwamba tunawaonea hasad na choyo? Wallahi lau kama mngekuwa mmesimama katika haki, wewe na kaka yako, sisi tungewatia nguvu katika maneno yetu na tungewaayili katika hilo na kutangaza jambo lenu kwamba nyinyi ni wakweli katika jambo la dini. Lakini kwa sababu mmechagua maslaki ya kizushi na kuanza kujitetea nafsi zenu badala ya kuitetea dini ya Allah Jalla waala, na maadamu watu wanaghurika na nyinyi na kuwaona kwamba mko katika usawa na wao na nyinyi mnajinasibisha katika sunna, hali ya kuwa mnainyima nguvu na nusra sunna, sisi tutazungumza haya na hatuogopea lolote kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Wallahu ma'ana wa yu'ayyiduna binasrihi biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo hatuacha kuzungumza haya popote tutakapokuwa, na wala hatuogopei lawama za mwenye kulaumu na kutushambulia sisi kwamba wale mashehe wakubwa kazi walioifanya wewe hata kiatu hujafikia kiatu chao. Hayo hayatasaidia chochote muda wa kuwa mtu katika batil. Hayo maneno hayawezi kusaidia chochote wala lawama za watu hawa. Lakini sitabainisha haki muda wa kuwa tumejua kwamba hii ndio haki, na hawa wanaotetea nafsi zao na kuamua kusimama dhidi yetu sisi ambao tunaizungumza hii haki, shauri yao na Mola wao, lakini tumefikisha ujumbe na watu wameusikia biidhnillahi ta'ala. Kisha shekha akasema,
Lakini mimi na hao ambaye waniradi wao wanaona kukufurisha umma, na mimi sitakufurisha umma. Mtume sasa anasema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana, yeyote amesali sala tunasali, anaelekea qibla tunaelekea, na chinjo tunachinja sisi, anakula, yeye Muislamu kama sisi, haki yetu kama sisi, ana haki kama sisi na yeye ana haki kama wao, tuna haki moja. Sasa mimi mtu binadamu naona kakosea sehemu fulani, simkufurishi mimi, tamrekebisha kama amekosea.
So wanamtoa kwenye dini,
Hao watakumtoa watu katika dini, sijui vizuri. Hao wanaongea kama dini ni wani wao, kama wao wanamiliki wao, wanatoa mtu.
wanaimiliki wao.
Hii sio sahihi, na hii haini ni ilmu. Na Allah Taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, mwite katika watu katika mauidha nzuri na neno nzuri. Sasa huyu namshukuru kijana wangu, hao macha naye acha aongee, lakini kama kweli wamenirakibisha mimi msima ambaye nimeghafilika, mimi tapanda hapa sasa nyuma hapa wala sina aibu wala nini, manake alkamal lillah.
Mashaallah.
Al-Imam Shafi'i, Imam Malik rahmatullahi alayhim jami'an, يقول amekosea taraju. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, imam hadha al-asr muhaddith, ana kitabu cha Tarajuat Al-Albani, ahadithi ilikuwa yeye kasahihisha, baadaye kagundua ni kakosea, karekebisha, na hadithi kadhuufisha, baadaye kagundua yeye karekebisha. Ni hivi. Na anasema ahad Abu Hanifa, nafikiri kama sikosea, nahnu bashar naqulu alqawl yawm narji'u anhu qad la tuqalliduna tuqallidu Malik wala al-Auza'i wa khudhu min haythu akhadna. Si binadamu mimi sidai mimi au kifua mbele mimi kila kitu najua au sikosea, binadamu. Lakini mimi siwezi kumkufurisha watu na siwezi never kusababisha kugawa Waislamu. Mimi naelimisha Waislamu jinsi naona mimi naweza kufikishia ujumbe Kihikma, kwa nini unamtukana watu? Unamtukana watu. Mtu unaona wallahi mara nyingine hata neno lingine siwezi kuongea hapa mbele ya watu. Anadai mtu wa dai, mtu wa dini. Anadai yeye mtu wa salaf. Salaf ni nani Sheikh Abu Fatma? Salaf ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaf watu wametangulia. Mtume akhlaq yake ilikuwa nini? Mtume hata sallallahu alaihi wasallam, wakafiri wanamuudhi, wanamtukana, wanaambia wewe majnuni, wewe kadhabu, wewe mchawi. Sio nzuri. Qur'ani mshuko wake ni wa shetani. Lakini Mungu anamwambia wewe usimjibu, inna kafainaka almustahzi'in.
Hebu angalia maneno yake anayozungumza, maneno ya batil na maneno ya kutaka kuupoteza umma wa Kiislamu, kwamba eti sisi ambao tuna mradi katika salafiyun tunawakufurisha watu na tunawakufurisha umma, na yeye hayuko tayari kukufurisha umma. Kadhib. Tuletee ni nani katika ahlus sunnati wal jamaa, katika as-salafiyun, shekhe yeyote na dai yeyote aliyekufurisha umma na kuwakufurisha watu kwamba eti kwa sababu wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hao ni makafiri. Maneno haya hayasemi isipokuwa jahil ambaye haitambui dini wala sheria, wala hajui dhawabitu takfir, wala hajui mawani'u takfir na mengineyo. Huyo ndiye anaweza kuzungumza maneno haya, lakini si katika salafiyun. Duat wa salafia wametakasika na wako mbali kabisa na takfirul umma, kukufurisha umma wa Kiislamu. Na hayo wewe wayajua, lakini wafanya makusudi ili kuwazuga watu wakuone kwamba uko katika usawa, na hii ni dalili ya kwamba wewe si mwadilifu katika dawa yako. Bali duati wa salafia ndio waliosimama kidete katika kuwakemea watu wa kufurisha watu hovyo hovyo na kuwatoa katika Uislamu. Mara ngapi wanaelezea dhawabitu takfir, vidhibiti vya kumkufurisha mtu, mpaka fulani ambaye huyu ni kafir, takfirul muayyan. Ni wakati gani mtu anaambiwa kwamba hapa amekufuru na hapa amefanya kitendo cha ukafiri, hapa ni mtu wa bid'a na huyu amefanya kitendo cha bid'a? Mara ngapi alusunna as-salafiyun wanaelezea masala haya? Alafu wewe waja kwa sababu ya kuitetea nafsi yako, kwa sababu umejibiwa ukweli na umeambiwa ukweli, waja kuitetea nafsi yako eti sisi tunaukuradi, tunawakufurisha watu. Ittaqillah, muogope Allah jalla wa ala, utakuja kuulizwa juu ya maneno yako hayo unayozungumza. Usiyaone kwamba yanapita hivi hivi, utakuja kusimamishwa nayo mbele ya Allah jalla wa ala, uambiwe ni wapi walipokufurisha umma, ni wapi sio wakufurisha, kwamba eti watu wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallam kwamba eti tumewakufurisha sallallahu alaihi wasallam, eti tumewakufurisha. Ni wapi? Huna hoja wala barahin, wazungumza kwa hawa nafsi. Muogope Mola wako katika mazungumzo yako. Na sisi tunachomradi shekhe huyu ni kumwambia kwamba aache talbis, yani kuwazingazinga watu, kuchanganya baina ya haki na batil akaviweka sehemu moja. Kwa masala haya almas'alatu khilafiyya, masala haya na khilaf kadha na kadha, alafu msimamo wake haujulikani. Hii ni kuwapoteza watu. Lazima ueleze msimamo wa sawa ni upi ambao wamepita nao salafu salih, wamepita nao ulama wa ahlu sunnati wal jamaa, ambao uko juu yao, wako juu yake Waislamu wa haki. Lazima ubainishe. Wewe ni shekhi, unatarajiwa utoe majibu ya sawa, alafu wewe wazingazinga maneno, wapeleka huku warudisha huku, eti utaki furqa, kwamba mimi sitaki kuwafarikisha Waislamu, sitaki kuwagawa Waislamu. Nani kakwambia wewe kwamba huwezi kuwagawa Waislamu? Wewe una uwezo wa kuziunganisha nyoyo. Wewe ili uziunganishe nyoyo lazima useme ukweli, na hapo watu ndio watakupenda. Allah amejalia kwamba watu huwa wanampenda mtu mkweli, hata kama ni baada ya miaka kadhaa, hata kama ni baada ya muda mrefu, biidhnillah utakuja kumpenda. Hata kama walimchukia katika uhai wake, baada ya kufa kwake watu watampenda. Nataka nikwambie Sheikh Abdulqaadir Al-Ahdali, aslahana Allah wa iyyak, kwamba maslaki unayokwenda nayo, watu wako hao wanaokukubali, siku wakiujua ukweli utajuta wewe, watakuchukia vibaya sana, kwa sababu kumbe ulikuwa unawapoteza hali ya kuwa unajua ukweli. Na ni mara ngapi wamekutwa na mambo hayo watu kwamba huyu shekhe akatupoteza muda mrefu sana, ana la kujibu mbele ya Mola wake Allah Jalla wa Ala. Mara ngapi wamewakasirikia watu kwa sababu ya hilo? Kwa sababu wewe ulitetea nafsi yako kuitetea dini, lakini ukitetea dini ya Allah Jalla wa Ala na ukaweka mbali matamanio ya nafsi yako na kuitetea nafsi yako, basi wewe fa anta minas suada, wewe ni katika watukufu mabwana wakubwa kabisa. Kwa Kwa hiyo wewe simama katika ukweli, katika da'wa yako, katika fatawa zako unazozitoa, weka msimamo wa sawa, usifuate watu kwamba mimi naogopa kwa kufarikisha watu. Wewe una uwezo wa kuunganisha nyoyo za watu. Anayeunganisha nyoyo za watu ni Allah peke yake, na huwa anaziunganisha zinapokuwa za ukweli. Wanaposhikamana na ukweli, Allah anaziunganisha nyoyo zao, wanakuwa wanapendana, mahaba ya iman, mahaba ya Uislamu na mahaba ya kweli. Na miongoni mwa mahaba ya kweli ni kunasihiana pale watu wanapokosea. Kwa hiyo usilete hizi habari za kwamba mimi sitaki kuleta furqa, mimi sitaki kuwagawa Waislamu, Waislamu ni kitu kimoja. Wewe unapokuwa umelingania haki, watu wakaikubali, huo ndio umoja wa sawa na umoja wa kweli. Na wale waliochagua maslaki ya batil, hawa wameamua kuleta furqa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an, katika aya zilizokuja katika Qur'an, Allah Jalla wa Ala anatuambia wala takunu kalladhina tafarraqu, msiwe kama wale ambao wamefarikiana, wakhtalafu, na wakakhtilafiana, min ba'di ma ja'ahumul bayinat, baada ya kuwajia wao uongofu. Kumbe wao walikuwa ni kitu kimoja katika batili na dhalala walizokuwa nazo, lakini ilipokuja bayina na usawa kutoka kwa Allah Jalla wa Ala, wakaukataa usawa ule, wakaambiwa wao ndio ahlul furqa, kwamba wao ndio watu wa furqa, ndio watu wa kuwatenganisha watu, kwa kuwa hawakukubali ule ukweli. Na si kwamba yule aliyekuja kuwaambia ukweli baada ya kuujua akawaeleza kwamba usawa ni huu na huu na huu, hii ni bid'a, hii ni shirki, hii ni haramu, hii ni kadha, hii ni kadha, na sawasawa ndiyo hivi, alafu eti awe ndiye aliyewagawa Waislamu, si kweli. Na lau kama ingekuwa ni kweli, basi mtu wa kwanza kuwagawa Waislamu angekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuzungumza maneno yako kuwa sisi tunawakufurisha watu ni maneno ya batil, na haya utakuja kuulizwa nayo mbele ya Mola wako kwa kutusingizia sisi. Sisi tunawalingania watu kwamba bid'a haifai katika dini, na miongoni mwa bid'a hizo ni alihtifalu bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii ni bid'a, huu ni uzushi, salaf hawakufanya, si Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba wala tabi'un wala atba'u tabi'in. Yamekuja kuzuliwa baadaye kwa sababu ya kuwaiga manaswara katika kusherehekea mazazi ya Isa mwana wa Maryam, na Waislamu wakaona ngoja tusherehekee mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anzalallahu biha min sultan, mambo ambayo Allah hakuyateremshia hoja yoyote. Sasa wewe unapokuja kutetea mambo haya ukaulizwa ukaanza talbis, unajua wanawachuoni wengine wameona kwamba yafaa na wengine wasema kwamba haifai. Hayo si hoja. Hao wanawachuoni waliojuzisha hiyo sio hoja, kwa sababu wao pia watakuwa hoja. Wao sio hoja katika Uislamu mpaka wafuate kitabu na sunna na njia ya salaf, ndipo inapokuwa maneno yao ni hoja. Lakini wakikhalifu hilo, hapo wanaambiwa kwamba nyinyi mmetoa wapi, dalili yenu ni ipi? Hawana hilo, halitokubaliwa katika Uislamu. Hilo halitokubaliwa wala halitofuatwa wala halitokuwa ni sheria katika Uislamu, na hilo wewe walifahamu, lakini waamua kufanya talbis kwa sababu umeamua kushikamana na wazushi na uzushi, ukajikuta na wewe pia umekuwa mzushi na maneno yako ni ya kizushi na waipamba pamba bid'a. Ama maneno yako ya kuzungumza kwamba wewe, mimi mtu akinikosoa akinirekebisha mimi narekebishika, nitapanda hapo nijirekebishe, niseme hilo zungumza si la sawa. Hayo ni maneno ya talbis ya kuwazuga watu. Ingekuwa kweli ungeanza na hilo ulilolijibu siku ile, ukaulizwa kwamba shekhe, wewe unakubali maulidi, ukaanza talbis, asikubali maulidi ni kafiri, asikubali maulidi ni kafiri, maulidi ni ile alwilada, kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Talbis, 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 hizo ni talbis. Ina maana wewe shekhe hujui kwamba muulizaji aliuliza swali gani mpaka uanze kwamba maulidi, asikubali maulidi huyo ni kafiri. Si kweli. Ulielewa muulizaji auliza nini, lakini wewe unafanya talbis kwa sababu unakaa na watu wa batil kwa kuwaunga mkono, na wewe ukajikuta ushakuwa mzushi. Sasa wazungumza maneno ya kizushi zushi. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hiyo ungekuja ukarekebisha haya maneno tulipokukosoa, lakini badala yako ukaja kuitetea nafsi yako, mimi wako mashariki na mimi niko magharibi. Kwa hiyo mazungumzo yetu sisi mbali mbali, yani bu'da al-mashriqain, yako mashariki na sisi tuko magharibi. Si kweli maneno haya Sheikh Abdul Qadir. Sasa ndugu zangu Waislamu, msighurike na huyu mtu. Huyu shekhe amechagua maslaki ya batil Maslaki ya kizushi ambayo anawatetea wazushi na uzushi, na fatawa zake zimejaa uzushi mwanzo mwisho. Kuna siku nilimsikia anatetea mambo ya kukohoa wale wanaokohoa wale wanaojinasibisha kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala, kwamba hii mimi nimesoma kitabu fulani si kadha na kadha, kwa hiyo ndugu zangu Waislamu hakuna haja ya magomvi. Yani anatetea kana kwamba haina neno hii. Ittaqillah ya Sheikh, satusalu amama Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utajibu nini wewe kwa fatawa unazozitoa hizo za kizushi? Sasa mambo kama haya msighurike naye huyu, yeye halinganii katika sunna kwa lolote. Ajifanye eti anaogopea furqa katika jamii, anaogopea Waislamu kutogawanyika. Hayo anayoyaleta ni mambo ya batil, na hakuna salaf aliyemtangulia, bali salafu salih walikuwa ni wakali dhidi ya ahlul bid'ah, dhidi ya ahlul batil, na katika kukemea munkarat walikuwa wanazungumza kwa lugha kali, mara nyingine ikihitajika hivyo, ikilazimika kuzungumza kwa lugha kali, lakini wakizikemea batili zote zinazoingizwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi unakuja mtu kama wewe unaidai kwamba ni shekhe na unaidai kwamba uko katika sunna, alafu wawapoteza watu na wale watu wanakufuata kwa sababu wanafuata mkumbo, hawana maarifa na ya kujua kwamba sisi kwamba huyu bwana ni mtu wa batil. Lakini sisi tunachukua udhuru mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huenda watu wakaelewa tunayazungumza na wakaziacha batil wanazowamwagia kila siku mtandaoni huko. Kwa hiyo nakwambia kwamba mimi biidhnillah nimeamua sasa kusimama na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali katika fatawa zake anazozitoa, na mimi nitakula naye sahani moja kama tulivyokuwa tuenda na Sheikh Yusuf bin Diwan katika kumweka sawa mpaka watu wamemjua, alhamdulillah. Sasa hivi washajua kwamba Sheikh Yusuf Diwani ni mtu wa batil na anachokizungumza ni batil, kwa sababu tumekula naye sahani moja na bado hatujamwacha akizungumza kumba zake zile alizokuwa nazo na upuuzi anaoeneza katika mitandao wa kuwatukana salafiyun na kuwaita mayahudi, mazayuni, Wakristo wanaodhaminiwa na makafiri huko. Sisi tutaendelea kumjibu na kumbainisha mpaka watu wataelewa. Watu biidhnillah, asipoelewa leo ataelewa kesho, asielewa mwaka huu ataelewa mwaka ujao biidhnillah. Na hizi radi ndio zimetufanya sisi baada ya taufiki ya Allah jalla wa ala kuelewa dawa. Pengine tulikuwa huko huko na sisi tulikuwa tunafuata mkumbo huko, lakini Allah akatuneemesha kwa neema hii ya sunna kwa sababu ya kusikiliza zile rudud, namna watu wanavyowekwa sawa katika jambo la dini, na hiyo ndiyo dini ya sawa. Sasa na sisi tutaendelea kumweka sawa huyu Sheikh Abdul Qadir. Mimi inshallah nitasimama naye katika fatwa zake, kuanzia fatwa hii niliyomsikia na zijazo zote nikiwa nazisikia, maadamu zimepinda nitakuwa namweka sawa kwamba hapa shekhe umekosea, sawa sawa ni hivi na hivi, mpaka watu wakujue kwamba wewe umesimama katika batil. Kwa hiyo biidhnillahi, na ninafanya haya, ninamuomba kwanza Allah jalla wa ala aniruzuku ikhlas, anijalie kuwa ninafanya hili kwa ajili ya dini ya Allah jalla wa ala, kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake, na aniepushe na riaa, na aniepushe na kupenda kusikika, na isiwe ndiyo malengo yangu, na atanihukumu hivyo Allah msamehe katika hilo, kwa sababu kuna watu wanasema wewe unapenda sifa tu kadha na kadha. Allah wasamehe, kwa sababu na sisi kabla ya kujua hii dawa tulikuwa tunawatuhumu baadhi ya watu hivyo kwamba yapenda sifa, kila kitu kuzungumza tu, kila kitu kadha. Lakini tulipoijua dawa tukakuta kumbe si mambo ya sifa, bali ndiyo dawa ya mitume wa Allah jalla wa ala, ndiyo dawa ya salafu salih, ndiyo dawa ya maulama, kuwaradi watu na kuwarejesha katika usawa. Sasa na mimi namwahidi huyu kuwa insha Allah nitasimama naye katika fatawa zake za upotevu, radhiya man radhi wa sakhita man sakhit. Ataridhia atakayeridhia na atachukia atakayechukia. Atakayechukia shauri yake, asipoelewa leo ataelewa kesho biidhnillah. Asipoamua, akiamua kutia nta kwenye masikio yake, shauri yake na Mola wake. Lakini sisi tumebainisha haki na haki tumeiweka wazi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu huenda wakaja wakasema, nyinyi kazi yenu kuradi tu, kazi yenu kuradi tu, nyinyi kila siku kuradi radi, hamna kazi nyingine ya kufanya. Sisi tumwambia kwamba sisi kazi yetu sio kuradi tu. Sio kweli kwamba kazi yetu ni kuradi tu. Hayo si maneno ya kweli kabisa. Bali sisi kazi yetu ni kusoma na kusomeshana kile ambacho tumekifahamu. Na hiyo ndiyo kazi ambayo tumeamrishwa na dini ya Uislamu, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Lakini sehemu kubwa sisi tunasomeshana. Ndio maana unaweza ukakaa baada ya miezi kadhaa ndio utasikia raddi. Lakini je, Sisi kwamba hatusomeshani, basi maraki zitakuwa zafanya kazi gani hizi? Tembelea katika maraki za Ahlus-Sunnah wal Jamaa Tanzania na nje ya nchi na sehemu nyingine, alafu uangalie watu wanavyosomeshana na namna wanafanya inaya kupatiliza kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana baadhi ya mashehe zenu, mashehe wa kisufi, wanakiri kuwa mtu akisoma sana awa wahabi. Kuna watu wanakiri hivyo kwamba unajua ukisoma sana wa wahabi kadha na kadha, wana maneno kama haya.
Na research fupi niliyoifanya pamoja na unyonge wangu, wale tunaokaa nao madrasa wengi hawaji maulidini, na mnaokuja maulidini hamji madrasa kusoma. Nimefanya utafiti huo, nimeuona. Wengi tunaokaa nao madrasa tukawasomesha ahadithi, tukawasomesha sira, tukawasomesha fiqh, tukawasomesha tajwidi, tukawasomesha tauhidi, tukawasomesha nahau, tukawasomesha fa, tukawasomesha balagha, tukawasomesha mantiki, tukawasomesha mirathi, tukawasomesha vya kuwasomesha. Wao mara nyingi wanashughulishwa na kutwalii, hawaji maulidini. Na nyie mnaokuja maulidini mara nyingi mnajishughulisha na kasida, bayati, swaba, hijazi, nahawandi, jaharka, rasti, sika, ajemi, kurdi. Kusoma hamta. Kwa hiyo tunapishana watu hivi. Na ndio maana mara nyingi wale ambao hawaji maulidini wanasoma sana, baadaye wanakuwa mawahabi.
Kwa hiyo wanazungumza maneno kama hayo kuonesha kwamba kumbe sisi twasoma sana, lakini wakasahau kwamba kusoma sana ndio sababu ya kuongoka kwa idhini ya Allah jalla wa ala na kujua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika hapana vingine wanaomuogopa Allah, ukweli wa kumwogopa ni waja wake wenye ilmu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua darajati nyingi wale wanaotafuta ilmu na kuihudumia. Kadhalika maulama, Allah amewanyanyua darajat nyingi sana, na Allah amewasifia akawaambatanisha shahada ya malaika, shahada yake na malaika wake na shahada ya ulama, na hilo wao wanalikiri. Na ndio maana al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala alipokuwa akitafsiri aya shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim, akasema fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafihi, katika aya hii kuna dalili ya wazi ya kuonesha utukufu wa ilmu na fadhila zake, kadhalika utukufu wa ulama, utukufu wa wanawachuoni walioibeba ilmu. Asema falau kana ahadun ashrafa min alulama, lau kama kungekuwa kuna yeyote katika ulimwengu aliyembora na mtukufu kuliko wanawachuoni, laqaranahumullahu bismi wasmi malaikati, basi Allah angeambatanisha shahada katika shahada yake na shahada malaika wake wengine wasiokuwa hao maulama, kama qarana isma alulama, kama alivyoambatanisha jina la maulama kwamba ameshuhudia ye Allah na malaika wake na ulul ilm, na watu waliopewa ilmu katika dini ya Allah jalla wa ala. Yatosha kuwa ilmu ina sharaf, na kila inavyozidi mtu anavyozidisha ilmu na maarifa ndivyo anavyokuwa mbora zaidi mbele za Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha nabii wake kumuomba ziada katika ilmu, lama qala jalla wa ala wa qur rabbi zidni ilman, nasema e Mola wangu nizidishie mimi ilmu. Lam yaqul lahu wa qur rabbi zidni malan wa jahan wa sharafan, hakumwambia hivyo kwamba nizidishie mali, ewe Allah nizidishie cheo, nizidishie utukufu. Akamwambia wa qur rabbi zidni ilma, nasema e Mola wangu nizidishie ilmu. Na ayat na ahadith zilizokuja juu ya himizo la jambo la kutafuta ilmu na kuzidisha ilmu ya kisheria ni nyingi, huwezi kuzihesabu. Sasa aja mtu atweza kwamba bana wanaosoma sana wanakuwa mawahabi. Hebu tumsikilize atoa ushahidi yeye kwamba mtu anaposoma sana wahabi. Tumsikilize shekhe huyu. Nadhani mmemsikia akizungumza kwamba anadai kwamba watu wengi wanaokwenda maulidini, msikilize, shahida shahidun min ahliha, ametoa ushahidi mtu katika watu wao hao hao, asema watu wanaenda maulidini mara nyingi, nyinyi mnahudhuria maulidini, nyinyi ni watu ambao hamtaki kuhudhuria darasani, kwa maana nyinyi hamtaki kusoma nyinyi. Lakini kinyume chake sasa, wale wanaosoma Ndio hawahudhurii maulidini kwa sababu wanajishughulisha na mambo ya ilmu, lakini wakisoma sana mara wana mawahabi. Sasa ni mwasomesha nyinyi, alafu si ndio faida ya kusoma ukijua haki? Ukibaki mjinga wewe huwezi kujua kwamba hii ni bid'a na hii ni batil. Kwa hiyo unaposoma kumbe wajua kwamba maulidi ni bid'a. Kwa hiyo nyinyi wasomesheni, lakini wakija wakaelewa, ndio hali niliyomwambia Sheikh Abdul Qadir kwamba wewe wadanganye watu wako, lakini siku wakifungua vitabu wakajua kumbe tunachokizungumza sisi ndio haki, watakuchukia wewe. Utaona umetupotezea muda mrefu. Sheikh gani bwana tupotezea muda bana. Sasa ndio haya yanayowakuta watu wanahudhuria maulidini. Sheikh athibitisha kwamba watu wanaohudhuria maulidini si wasomaji wala si wasomaji tu, bali hawafuatilii jambo la dini yao. Na mkitaka kujua kwamba maulidi sio dini, toeni ubwabwa. Je, toeni ubwabwa muondoshe kabisa kwamba hakuna kula hapa, alafu mje muone kama watakuja. Wao wafuata ubwabwa bana. Sasa haya mambo haya inatakiwa kuiangalia sana. Sasa shekhe ametoa ushahidi kwamba wakisoma sana hawa wa mawahabi ndio wajua haki, kwa sababu wamesoma sana wakashajua kwamba kumbe haki iko hapa, mashekhe watudanganya hawa, wakabadilika biidhnillah. Kwa hiyo ametoa ushahidi mtu wao bana, kuonesha kwamba kumbe masalafi wasoma sana, na ndio maana wameijua haki wakajua kwamba kumbe huku twapotezwa sawa sawa ni hivi. Wallahu almusta'an. Lakini wale ambao hawapendi kusoma, wale wasiopenda kusoma, wale ndio washabiki wa maulidi. Utaona maulidini waenda maulidini wao wafurahia kile kilichoandaliwa huko, ndio kazi yao hiyo, lakini hawataki kukaa darasani. Nyinyi andaeni darasa, yani nyinyi siku ya maulidi andaeni kwamba sisi twaenda pamoja kwamba itabaki ni bid'a hivyo hivyo, lakini andaeni kwamba hamna kula leo. Leo sisi twasomeshana kama durusi mnazozifanya. Mbona hawahudhurii kwenye durusi zenu? Lakini nyinyi mngekuwa mnajua kwamba maulidi si dini, kwa sababu ya kuweka ule ubwabwa, ndio maana waja hawa, lakini wengi wao hawaswali. Na mashekhe wanathibitisha mashekhe zao kwamba nyinyi mwaja maulidi hapa hamswali, kwa maana maulidi ni bora kuliko kuswali bana, kadha na kadha. Wafundisheni dini hawa, wataelewa biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimekusudia kufanya bayani hii kwa ndugu yetu Sheikh Abdulqadir Al-Ahdali, kaka yake na Kishki au Nurdin Kishki, aslahana Allah wa iyahuma, katika jambo ambalo analifanya talbis, na mimi insha Allah huyu nitaenda naye sawa sambamba, sawa kwa sawa. Akitoa fatwa ambayo haieleweki, si katika dini, mimi nitamweka sawa kwa idhini ya Allah, na namuomba Allah nitie nguvu katika hilo. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khaira.